Shabiki wa klabu ya Arsenal ya nchini Uingereza aliyekuwa akisherehekea ushindi wa timu yake dhidi ya Manchester United ameripotiwa kupigwa risasi na kufariki dunia kwa mkono wa mlinzi wa usalama nchini Uganda. Shabiki mwingine alijeruhiwa wakati mlinzi huyo alipofyatua risasi katika umati mkubwa wa mashabiki waliokuwa wakishangilia kwenye mgahawa ulioko huko Lukaya katikati mwa Uganda, takriban kilomita 100 kutoka mji mkuu wa Kampala. Tukio hilo lilitokea karibu na mwisho wa mechi ambapo Arsenal ilishinda mabao 2-0. Mwandishi wa habari wa eneo hilo aliiambia BBC kuwa meneja wa jengo alikasirishwa na kelele za mashabiki hao na kumwagiza mlinzi kuingilia kati. Hata hivyo, mashabiki hao hawakutilia maanani onyo la kupunguza kelele. Mashuhuda walimweleza mwandishi huyo Farish Magembe kuwa mmiliki wa mgahawa alizima umeme ndani ya jengo hilo, jambo lililowakasirisha mashabiki ambao walijibu kwa kuongeza kelele zaidi. Ni wakati huo ambapo mlinzi alidaiwa kufyatua risasi kadhaa. Mwathiriwa aliyefahamika kwa jina la John Senyonga mwenye umri wa miaka 30 alifariki papo hapo. Shabiki mwingine wa muda mrefu wa Arsenal, Lawrence Mugejera, alikimbizwa hospitali kwa matibabu. Mlinzi huyo pamoja na meneja wa jengo hilo wanadaiwa kutoroka baada ya tukio hilo na polisi wanaendelea kuwatafuta. Msemaji wa polisi wa mkoa Twaha Kasirye alinukuliwa na gazeti la Daily Monitor akisema kuwa bunduki moja ilipatikana kwenye eneo la tukio. Tunalaani tukio hili na tunaomba yeyote mwenye taarifa zitakazosaidia polisi kumkamata mtuhumiwa azitoe, alisema. Pia alitoa wito kwa mashabiki kudhibiti shangwe zao. Mvutano na matukio ya ghasia za kusikitisha yanayohusiana na matokeo ya mechi za mpira wa miguu hasa kati ya klabu za Uingereza si jambo geni nchini Uganda, ambako ligi kuu ya Uingereza inafuatiliwa kwa karibu. Mwezi Oktoba, shabiki wa Arsenal alimchoma kisu shabiki wa Manchester United baada ya kuzozana kuhusu matokeo ya mechi kati ya Arsenal na Liverpool. Mwezi Januari mwaka jana, diwani wa vijana alifariki dunia kutokana na majeraha ya kisu huko Kampala baada ya kujaribu kutuliza ugomvi uliotokea baada ya Arsenal kushindwa na Manchester City. Wiki moja kabla ya tukio hilo, shabiki wa Arsenal aliuawa kwa kupigwa katika mji wa Adjumani, wilaya ya West Nile. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.